Okay, merci, merci beaucoup wasikilizaji. Thank you guys for being there again this evening. Nasema asante kwa wasikilizaji wote. Merci vraiment kwa sababu ni siku mingi hatuonane. Ni mie tena Mama Rehema niko hapa kwa God Wisdom. So nadhani iko siku mingi hamkuwa naniona, hamkuwa napata post yoyote ile. Unajua maisha mambo iko mingi, circumstance iko mingi, maprogramu iko mingi, hatukuwa kitu asema tunakuwaka nafanya programu ya YouTube, tuko mo vitu mingi sana vya maisha, so ndio maana sometimes hatuonekane kwenye God Wisdom TV. So haiko kusema kama God Wisdom TV haitumike tena, inatumika na inaendelea kwa neema ya Mungu. Na kama wewe ya jiabone au ya subscribe bado, pata opportunity ya kusubscribe. Na kama uko na difficulté sana ya kusubscribe ya kujiabone, unaweza ambia mtu mwana jua, haiko shida sana. Sasa kuko wengine fasi inaweza kulomba email address. Kama una email unaweza itilezea mtu juu tu ya kusapoti kazi ya kusaidiana. Eske niko très intelligente? Non. Eske najua sana? No. Nini nanipuse kukuwa nafanya hivi? Eske ni kutafuta pesa? No. Kwa sababu kama ni pesa natumikaka, niko na moyen ya kufanya kuuzia batoto hata ile sombe. Ni ile tu kama mtu uko na hobby, unaona unafanya etide ya kitu mwa fulani, unaangalia unasema na mimi naweza contribuer selon experience ya benye ulishaona, benye ulishapitia, benye ulisikia, benye unasoma mu Biblia kama vile Bakristo, juu experience yote ya maisha. Biblia ni kitabu moya munene sana. Enyewe batu banazanaka Biblia ni ya kidogo, kumi maisha yote koko. Siku ingine naikalaka mimi nasoma Biblia kisha mimi naanza jisemea mimi peke, wow, niko na shanga mimi mwenyewe niko nasoma na wow, na hii kwamo. So Biblia na kama tu vile Biblia nasema hakuna kitu mu kitabu ya nani ya Mhubiri nasema hakuna kipya chini ya jua, na ile ni kweli kabisa. So leo nakuya kuongelea kitu moja inasema chuki. Chuki, na nitasema kama chuki inaweza ua kama haukukamata decision ya kuistopisha ibakie ingali naturel, kwa sababu kila tabia ambayo tuko nayo mudunia, iwe ya mzuri iwe ya mubaya, kuko ingine inaendaka kwa naongezeka, inaongezeka je, kama vile inakuwa habitude, inakuwa tabia yako. Sasa vile unakuwa kama mtu wa hasira, pa butoto unazaliwa banasema wewe unakuwa na visirani sana. So ngali ile mtoto yetilize sana demo batu biko nakwambia unakuwa hasira, na njoo uko naona ile kitu gisi kuna komala na njoo naongezeka, uko na komala naongezeka. Sasa inakia kufika kipindi haiko kila tabia mubaya njoo kusema shetani anaanzaka nayo. Kwanza si tunazaliwa naturellement tuko benye zambi, tuko faible, tunazaliwaka na matabia yote, tunazaliwaka benye zambi. So ni wakati sasa unakuwa na discerne bitu, njo unaamua njia ya kwenda kwa Mungu au unabakia vile mwile tabia ya zambi ile, maumbile ya mwili ya kawaida. So nakia kuongea, mkanisamee kwa sababu ndio maana nasema kama sikuwa naonekana sometimes kunapitia mwili haikuwa bien kabisa, mwili haikukuwa pose fatana. Hapa kwetu Australia tunakuwa kana ma changement ya climat 4 saisons, so kunakuwa periode mwenyewe inaletaka vitu inakuwa compliqué sana. So ndio maana sikuwa napatikana, me Mungu ni wa bien, niko tena hapa mbele yenu. Nakuwa kuongelea juu ya habari chuki. Chuki inaweza kufikisha mtu anaua. Juu ya nini nasema vile? Kwa sababu kila tabia inaanzaka polepole na saa unaiacha inaweza kuwa, na hapa niko naongelea kwa tabia ya mbaya, saa unaiacha itakomala, au saa unaitumikisha zaidi, kama vile niliongea mtu wa kisirani, wakati beko nakwambia nakuwa hasira sana, jikaze kujiangalia kweli, asema make nisha mtu mmoja niambia mwingine shaniambia make iko saa na kwa kana kasirani. Problemu ya si binadamu hatupendake remarque, hatupendake batu rapprocher, batuambie.
Batu corriger, batuambie au batuambie vilema vyetu. Hakuna mwanadamu ni moya kwa kumi mwana itikaka bamwambie katabia kake kambaya. Kweli mwanadamu wote vile njo anakuwaka hakubali yake kuambiliwa tabia mbaya. Mwanadamu wote anakuwaka haraka kwa kupenda batu bamutape, batu bamwambie uko wa bien, unavala mzuri, unapendezaka, wewe njo uko hivi, wewe njo kwa yulu uko na akili hivi na hivi na hivi. Mais ukimwambia mwanadamu merere zake, toujours mwanadamu atasirika. Ni namuomba apate muda waye kujirudisha tena, kisha aetidie kwa ule mwenyewe anakuwaka na ile wanaita mkiswahili zamiri ya mzuri. Kama conscience yako inatumikaka bien, njo utaweza kujitengeneza. Ah, bashaniambia huyu fulani shaniambia, sijue mtoto, sijue bwana, sijue bibi, ananiambia kana kwa kana haka hivi, haiko katabia mzuri. Ni mtu mwenyewe anakuwa na ile conscience ya mzuri ya kupenda kuchanger, njo anakuwa anaenda kujietidia tena. Mwingine anasirikia ule mtu milele hata msemeshaka, mwingine anasema ule anipendake. So kila mtu anakuwa na reaction yake. Naongea habari ya chuki juu ya nini? Nasema chuki inaweza ua. Chuki ukikazania itaua. Ukiendelea na ile tabia ya chuki, uliona mtu anagusa pale, ah, ingelikuwa mie, jua nini njo anafanya. Mtu anapata diplome, wewe unasirika. Mtu anamaliza masomo, we hauna kia mtu kio unafurahikiaka. Unachukia, ah, anajiona. Mtu akafaka activité kake kamzuri, olio muencourager, we chuki napanda. Jusque là auyaua, paka pale aujaua bado. Ingali chuki naturel yenye iko napanda mwe. Sasa kitu kibaya ni wakati ile chuki unaiachia muda mrefu, inakuwa kwako sa habitude. Na huyo mtu wa chuki anafikiaka kwanza kuwa msema bongo. Juu senyewe unajaa chuki, unataka kuwa na créer maneno ya bongo kwa ule mtu mwenyewe ulitilia chuki. Mtu wa chuki toujours anakuwa kama mtu wa kuchonganisha. Kwa sababu chuki unamchukia ule mtu na activity zake zote na kazi yake yote, so hautamwongelea mubaya kwenye utakuwa na watu wengine, wala hautamdefendre kukozi yoyote ile, hata kama banamuonele fasi tellement wewe ushaka mchukia, hautamdefendre, hautamtetea kwa ile fasi yenye alistahili kutetewa, juu amupendake, kisha tena anaenda kuanguka kumikono tase bamumalize. Ndio maana nasema chuki inaua. Chuki inazala fitina, chuki inazala bwivu, chuki inazalaka bitu mingi sana. Juu une fois tu unachukia ndugu yako, basi hautapenda endelea avance, hautapenda afanye kitu kenyewe kina produire, hautapenda ainuke, maana utakuwa pale kila kyote kenye anafanyaka kwako weye ni kia mubaya. So ndio maana nakuya kusema kama wewe unakuwa mtu wa chuki, jiangalie kale katabia kanaanzaka kidogo kidogo, batu yote bengine wewe unakuwa tu na mtu mmoja unapendaka. Sote inaweza kuwa ni bwana wako tu, mubatu bote, hakuna hata family member moja mwenyewe unapendaka. Bwana wako tu ndio anafanyaka vya mzuri, au bibi yako tu, bengine bote nje ya pale, we kwako ni babaya. Ile ni chuki. Na hii kama vile hii ni God Wisdom, hekima ya Mungu TV channel. Hii habari ya chuki tunaiona mkitabu ya Marko chapter 6. Ukisoma ukianza hata pale ku verset 16, 15, 12, anzia ku 12 ushuke ku 12, utanisamee kule 12 kwa sababu ni muda mrefu nimekaa sije tena kuchangia neno. So nilikuwa na maneno mingi kwa nipanda kuro juu ya hiyo udhaifu wa mwili, so nikasema sitapitisha tena siku ya leo. So utanielewa upate kitu kidogo. Naongelea habari ya chuki. Chuki inaua, chuki ni ya mubaya, chuki inafanya nani societe siendelee. Chuki inafanya bengine leo bamepata esheke kwa kitu kile balipashaka kuresir kuweza juu mtu mmoja alionekana chuki akababare akasema huyu atavuka hapa. Chuki ishakaribisha maisha ya watu mingi sana, na njoo kama na wewe unakuwa kana ile chuki, ujikaze, uangalie, uache ile chuki. Nasema utasoma habari ya chuki mu Marko chapitre 6, unaanza ku verset 12, chapter 6 verse 12, unaweza soma pale. Nani kitabu ya 6 unaanza ku 12 unatelemuka. Hapa kuko habari ya Herod, Herodia, Ya Jean Baptiste, Yohana Mbatizaji na mtoto wa Herode. So njoo bale watu historia utakuta pale. Nasema chuki juu ya nini? Eske unajuaka kama Jean Baptiste, Yohane Mbatizaji alikufaka juu ya chuki? Ndio tunaweza sema ilikuwa plani ya Mungu amwachie Yesu fasi, Yesu endeleshe mission. Basi kwa watu bawili, kwa sababu ukisoma unakia kukuta banafunzi ya Yohane balienda kumwambia Yohane asema ule mwenyewe ulibatiza anaanza kubatiza batu ba mingi kukuzidi weye. So na Yohana akasema kinachotoka kwa Mungu hakizuiliwe na mwanadamu yoyote. So Yohana akaonesha kama kila mtu yuko nafasi yake na huduma yake na mission yake. So hata kama tunaweza sema kama Mungu ndiye aliprepare yake Yohane akufe, mais kuko wengine makifo wengine yenyewe inakuwa ka premature. Ili unapasha ujue, uende usome Biblia yako kama uko Mkristo. Tunasema kifo yote ni ya Mungu. No, kuko more kifo yenyewe haiko ya muda. Oje itafikia. Uende usome Biblia na kuambia kama uko Mkristo ukasoma Biblia juu sitafasiria vyote sahihi. Inaandikwa mule. Kuko fasi nyingine Mungu anasema kuko wengine kifo ya haiko ndani yayo. So Yohane alimkataza Herode kuoa Herodia bibi ya ndugu yake Philip. Na wakati Yohana alimkataza kwa sababu ni zambi, ana juu yeye alikuwa Herode alikuwa na pouvoir. Sasa kama aliona ule ndugu yake, aliona ule Herodia ni wakiana kama ni waje, juu yuko na pouvoir, ni bibi wa ndugu yake, lakini akambeba ule mwanamke Herode akaanza ishi naye. Soma Mark chapter 6 uanze hata ku 12, utakuta ile ushuke sana, utakuta ile story yote pale. Njoo wakati Yohana aliona ile kitu akasema no, hii haiwezekani. Akamshauria Herode, Herode, hiki unafanya huwezi beba bibi ya mloko yako. Herode akasikia mubaya. Na Biblia inasema Herode hakupenda kumtesa Jean, hakupenda kumtesa nani, Yohana Mbatizaji, juu aliona kwanza ni mtu mwenye kwa integre, ni mtu mwaminifu na watu wanamuaminia. So Herode akapenda tu amfunge, na kitu alimfunga Yohane alikuwa anaogopa Herodia, naye ule bibi ya Herode, bibi mwenye alikuwa wa Philip ndugu yake ya Herode, na yeye alimchukiaka Jean sana, alimchukiaka Yohane sana sana sana, na vile walioana bakaanza ishi bakazala. Kumbi Herodia ndio bibi ya Herode mwenye alikuwa bibi ya Philip, akamchukia Jean. Tellement Herode aliona ile kama Herodia anamchukia Jean, sikio kumtendea ubaya, ye kwake kwa sababu ile kumuepargner Jean, akaenda kumfunga Jean ku prison. Jean kaenda mu prison, Herodia nakakuwa kule. Chuki ya Herodia ilienda na komala, ilikomala. Ndio maana nasema kakitu kabaya kakianza kadogo, inafaa mama umsaidie yule mtoto, papa umsaidie yule mtoto, swate mama ambia papa, swate papa ambia mama, umsaidie malgré hata sikia kule wakati uende na kafupisha, uende na kamaliza kama ni kakitu kamubaya sana. Tusichoke kuwa na saidiana kwa gisi ya kuongozana juu ya kwenda bien, kuishi mu société bien, kuishi mu mafamille bien. Herode akamfunga Jean Baptiste, Jean anakuwa mu prison. Herodia bibi ya Herode anabakia na bisirani, anabakia na ile chuki ase huyu Jean anajionaka sana, yeye njo nani, aya nikataze mimi kuolewa na Herode, alinichukia kunipenda. Kumbe alibakia na ile chuki kila siku iko naenda ndani mwake. Ilifikia siku Herode akakuwa na birthday party, akakuwa na nani ya anniversaire ya naissance yake, akaita batu yote. Na wakati aliita bale batu bote, akaita batu yake, batu ya bureau nini, fete, unajua mafete ya zamani, une semaine 5 jours. Siku moja mtoto wa Herode kufete ya babake akacheza bien sana, akacheza bien, nadhani unajua ile histoire kama ulishasoma Biblia. Akacheza mzuri, akamfurahisha baba yake Herode. Ule fie sa alicheza vile, Herode akafurahi. Oh, akataka kutosha naziri, akataka kutosha ahadi. Akamwambia fie wake, mama, unacheza sana, napenda sana jinsi unacheza, unacheza kwa siku yangu, mbele ya barafiki yangu, mbele ya wafanyakazi bangu, mbele ya watu wote. Unilombe kitu kyote nitakupatia. Lomba gift yoyote ile unapenda, mimi nitakupatia, mimi babako. Kama hata ni nusu ufalme nitakupa.
Unajua mtu sasa unasikia plaisir, unasikia unainuliwa, unatapiwa, unakuwa kanatosha mapromesi yoyote ile. Njo vile Herode naye akajishtuka, ashasema kila kitu, takupa kila kitu utanilomba. Fia hakubakia pale. Fia akasema okay, ni mtoto mzuri, acha aende kwa mama yake, enda kaulize mama yake afanye nini, babake amulombe babake kitu gani. So Fia anaenda kwa mama yake, anaenda kule kwa mama, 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 nilicheza bien, papa analomba nilombe kitu, mama unishaurie nilombe nini? Ba mama, kweli sisi tunapendewaka na Mungu, lakini sisi tena tunakuwa kakozi ya vitu vingi vibaya. Vile vile tunakuwa source ya benediction, njo vile vile tena tuko source ya malheur, ya malediction. Olie Herodia ashaurie mtoto wake ke mama mulombe babako hiki, lomba hiki, lomba hiki. Me mama telma alilinda chuki, alilinda ile chuki, akamwambia, alilinda chuki ya Yohane, gisi Yohane alikuwa na mukataza Herod asimuoe. Herodia akamwambia mtoto wake hivi, uende umwambie baba yako akupatie kichwa kia Yohana muplate, musahani uniletee. Ona gift yenyewe mama anaambia mtoto wake juu amulombe baba yake. Sijui yule mtoto naye alifikiria nini? Basi kutii, kuko kutii ingine kweli yenye haiko ya sawa. Kama kutii na kwa kukupoteza, ile kutii haiko ya mzuri. Kutii ndio inasema tutii, but unapasha kuangalia maneno gani ndio utatii. Fie naye akaenda mbio kwa babake, papa, papa, nipatie kichwa kia Yohane. Oh, baba akaregrete. Ukasoma Biblia utaona jinsi Herod hakuwaka na besoin ya kumfanyia Jean Baptiste ubaya yoyote. Kwanza iko saa yeye kungambo yake alikuwa anamuepargne mule mu prison juu ya Herodia. Me alishatosha ile promesse, alishatosha ile nani oda ya kusema mtoto wake achagule kyote atampatia. Hakuna gisi akatali, akaregrete, nitafanya nini? Akatuma batu mu prison bakenda kukata kichwa ya Yohane, bakatia musahani, bakakuya nayo, bakapatia fie wa Herod. Fie wa Herod akaenda na ile kichwa kia Yohane kwa mama yake. Mu prison Jean Baptiste akabakia kiwiliwili, kichwa kikakuya kwa Herodia. Njo vile Jean Baptiste alikufaka kama weye ulikuwa bado ya jua. Alikufa mwile njia ya jua nini? Juu Herodia aliwekaka chuki ya shauri ya Jean Baptiste kwa Herod. Miaka ilipita, meile chuki ilikomala na hivyo hivyo, na njo Jean akafikiaka kukufa. Papa, mama, mwe batu be muko na machuki mu mafamie yenu, unaweza siku moja unapatikana na mwenzako mwenye anataka kukuingiza mu vitu vya ubaya. Ule mtu mwenyewe unachukiaka njoo atakuwa wa kwanza wewe kusacrifier. Unaweza kutana na mwanamke mwana anapenda vitu vya bafumu, yeye kutafuta maisha ni kubafumu. Ule ndugu yako mwenyewe, ule mwenyewe unachukiaka njoo atakuwa wa kwanza kumtoa. So kwa hivi anza kujumbia roho ya kusamee. Ile chuki inatokaka tu wakati una pardonner, wakati unahurumia, wakati unasamee, wakati unasema no, sitaendelea kumtia mtu kuro. Ile chuki inaundikaka wakati mwenzako alikukosea, unaweka, unakuwa nakumbukaka. Kuko siku nasema itakuwa ile chuki yako itaongezeka, shetani ataprofite, anaipitia, anakuitilize juu ndio ilisababisha hayo. Engine mabaya inakuwa kana tirele kwanza, kisha ndio shetani anakuja ku accelerate, anakuja kuongeza dose, kisha unafikia kweli una explose. Kumbi bandugu mwenyewe utanifata, partage video hii, uambie mwingine, mtu akikukosea umsamee, ukalinda chuki utafikia kuua. Herodia alilindaka chuki na Yohana, alifika Yohana alikatiwa kichwa na roho yake kalizika apre kuwa Yohana. Na mtu mwingine mwenyewe juu ya chuki mu Biblia mule aliuaka ndugu yake ni Kain, Kaina, Kaini, ye mkiswahili wanamuita Kaini. Kaini naye aliuaka Abel mulogo yake juu ya nini? Chuki. Batu bote be muko na chuki kokote kule utanifata. Kama tu unachukia mwenzako akafaka kitu wewe unachukia. Mwenzako anakuambia ni support wewe unakatala, unasikia kiroki na vimba, utaua siku moja. Shetani ataongeza dose ya chuki. Ataongeza dose. Mwenzako akifaa kitu kiabia leo muapplaudir. Mwambie Mungu, nashukuru juu ya ule Na mimi najua swate mie swate mtoto wangu utamsaidia hata siku moja. Me wewe unachukia no. Benzako wana create kitu wewe una bona bonjo bana chuki ile anza kuikemea usio jio kaue. Kama ukuua unaweza pia kupata sasa shetani anaweza kuaccelerate chuki yako inakuwa kabambi, unaanza roga, unapata bulozi. Juu senye chuki yako inakuwa ya munene, shetani naye anakuwa kupitia yako, anakutumia, unakuwa mlozi, unaanza kuua njia ya bulozi. Chuki inaenda kunjia mbili, unaweza kuua naturellement, unaweza kuua physiquement, unaweza kuua mukiro, unaweza kuua batu, unaanza kukatilizia batu maisha juu ya chuki. Chuki ni mubaya. Kaini aliua Abel juu tu ya Mungu alipenda sadaka ya Abel, akakatala ya Kaini. Kaini naye akapanda na chuki, akaenda na danganya mloko yake, sikia twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kumbe kule akaenda mkata kichwa. Ona combien de fois chuki tena aba ni batu ya famille. Siasema chuki ya nje ya familia yenu. Kaini na Abeli ni kaka na mdogo. Herodia alikuwa bibi ya Philip, bibi ya Philip ni ndugu yake ya Herod, balikuwa banduku. So angalia gisi mfamia tustahili kuwa na machuki. Kama mfamia yenu mko esprit ya chuki, mko demo mwa fulani wa kuua, wa kurudisha batu nyuma, mtaendelea. Na kama kuko ule mtu mwenyewe unajua ndio anajishaka ile chuki, muwe namwambia wazi, asema usilete shetani mjamaa. Juu bamoya banaweza kuishia balozi, bengine wanaweza kwenda kubafumu, hata pena mwingine aprogresse mfamie, anaanza kumifanya makali. Kwenye alisikia kama hapo utapata, yeye anaenda kusema huyu anakuwa hivi na hivi, juu ya kuchonganisha, hapendi mtu aendelee. Njoo siku ya leo nakwambia uwa kale kanguvu kachuki ndani mwako, ili usije siku moja ukafikia kuua. Chuki inaendaka na komala, tabia inakomalaka kama hujaistopisha. Merci sana kwa kunifata, partager video, ujiabone, subscribe kwa God's Wisdom. Ni neema tu kidogo mimi napata, sikusema najua yote, mimi nilipenda tu na mimi nikuwe na contribute, na mimi nikuwe na toa ile kidogo ambayo Mungu ananiwezesha, surtout mumilie yetu ya sie batu ya kuongea Kiswahili. Nasikia na mimi ni contribute ili Mungu atusaidie juu siku moja tumuone Mungu mbinguni. Asante na kushukuru wewe mwenyewe utawatch, na wewe mwenyewe utapartager, na wewe mwenyewe utajiabonner, utasubscribe kushene ya God Wisdom TV. Mungu amibariki. Tuonane tena next time. Merci.